Rahmani Rahim. Alhamdulillahi la yuhsa lahu adadu wala yuhitu bihi al-aqlam wal mudadu wa ahmadu Allah minhu al-aun war-rashadu. Hamdan li rabbi kathiran daiman fi sirri wal jahri fi darain mustaradu ملء السماوات والأراضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعد. والله أسأل منه رحمة وهدى فضلا وما لي إلا الله المستند. وبعد، Namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye la yuhsa lahu adad, haiwezekani hasabilike. Namshukuru Allah ambaye la yuhitu bihi al-aqlam wal mudad, kalamu ataziandikiaje, wino hata uwe mwingi aje, huwezi ukamtambulisha Allah na kumzungumzia Allah kama gisi alivyo na kummaliza. Sina budi isipokuwa nitamuomba Allah tabaraka wa taala usaidizi na uongofu. Pia shukurani nyingi ziwe kwake Mola wetu zenye kujaa nyumba mbili ya duniani na ya akhera, zenye kufatana hazina kikomo wala haziishi, zenye kujaa mbingu na ardhi zote. Kisha sintochelewa isipokuwa nikisema sala zimwelekea Ahmad Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake. Pia nitamuomba Allah tabaraka wa taala uhuruma wake na uongofu wake, maana hatuna kinyume na Allah mwenye kujisegamiza kwake. Baada ya hapo, watukufu wa Kiislamu, nitazungumzia leo mada ya zaka ya mali, na hii ndio kiini cha zaka. Tumezungumza zaka ya minyama, zaka ya mashamba, na hivyo vitu wengi hawavimiliki, lakini hii ya leo wengi wanaimiliki. Kwa hiyo inawahusu wengi, na kwa sababu ni mada nzito nyeti ya kuhusu kutoa kile kitu ambacho wengi walikiweka kwenye roho, kutoa kile kitu ambacho kiko kwenye mifuko ya watu hawapendi kitoke, kutoa kile kitu ambacho Allah ametusifia kwacho kwenye Qur'ani akasema, watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda mali mapenzi makubwa. Inabidi tushinikize na nasaha fulani kabla ya kuzungumza hii mada, ili kuregeza watu roho waweze kuitoa. Mada kama hizi watu wengi hawazisikii, hawazipendi wala hawataki hata kuzijua, kwa sababu zinatoa kile kitu ambacho wanachokipenda. Kwa hiyo kumbe tuanze kuregeza roho zikenaike na zilainike na ziregee, kwamba mali si lolote wala si chochote. Ibn Adam, ewe mwanadamu, anta alladhi waladatka ummuka bakiyan wannasu hawlaka yadhakuna surura falja ila amalin takun fihi idha nnasu yabkuna yawma mautika dhahikan masrura. Mwanadamu, wewe ndo ambaye umezaliwa na mama yako uko unalia, unatoka kwenye tumbo la mama yako unalia, lakini watu waliokuzunguka wanafurahi, wanacheka. Unalia kuja duniani, wao wanacheka. Kila mtu akipewa habari ya furaha, nimezaa mtoto, anafurahi ikiwa ni mzuri wako, anachekelea hata baada ya masiku, alhamdulillah, ulijipatia katoto. Wewe mwenye tokeo umekuja unalia, unaingia duniani unalia, lakini watu wanacheka, ishara ya kuwa kwamba hapa ninapoletwa si pagumu hapa. Lakini cha maajabu, unamkutana mtu baada ya kulia kwake akiwa mkubwa, anashikilia mali yake, hataki kuitoa, kana kwamba amekuja nayo. Umezaliwa huitaki hiyo mali, umezaliwa unaichukia dunia kwa kulia, inakuwa vipi unaipenda hiyo mali na dunia? Mshairi wa Kiarabu anaendelea akikuregeza roho yako, anasema alja ila amalin takun fihi idha nnasu, jitahidi upupie vitendo ambavyo, jitahidi upupie vitendo ambavyo hivyo vitendo vitakufanya siku ambayo watu watalia kufa kwako unacheka, umefurahi. Kuna watu wanakufa, watu wanalia, lakini yeye anacheka. Kama jinsi ulivyoingia duniani unalia, watu wanacheka. Fanya sasa aks, contraire, kinyume. Siku utakufa wewe uwe na furaha, uwe unachekelea, wao wanalia. Hasara iliyoje, hasara iliyoje kwa mtu ambaye kazaliwa analia, watu pembezoni mwake wanacheka, kisha anatoka tena duniani anakufa hali ya kuwa ni mwenye kulia na watu wanazidi kulia. Vilio vitatu Sheikh, au vilio, naam, vilio vitatu. Ulipozaliwa ulia kilio kimoja wewe, ulipokufa ukalia kingine na watu wakalia. Allah asitujalie tuwe miongoni mwa hawa watukufu wa Kiislamu. Hii mali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifia sana kwenye matamshi yake mengi, akasema dunya hulwatun khadira, eti dunia na utamu wake na mali zake ni kama kitu cha utamu. Unaona mkulima akiona shamba lake la kijani linaanza kuota kukomaa matunda, anakuwa na furaha, na ndio dunia. Wa inna Allaha, na hakika Allah alikuwekeni duniani akakupeni mali, akutazameni mnatenda vipi. Mtume anamaliziaje sallallahu alaihi wasallam? Fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini, mali imekuja ya kuwagawia Waislamu, watu wakawa wamejaa Waislamu msikitini sana. Mtume anasimama anajifanya kama amesahau, watu wanamkodolea macho. Mtume akamwambia, msizani kwamba mimi sijakuoneni na sijui che mnakuja kutafuta, sijui ambacho kimewaleta hapa msikitini. Leo mmeonekana mko wengi, nakijua ni mali imekuja, mnataka tuwagawie. Mtume akafanya anamwambia maneno yake mashuhuri, jamani, mimi msizani kwamba nakuogopeeni ufakiri. Mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha alaikum dunya an tubsata alaikum, msizani kama nakuogopeni nyinyi kuwa mafakiri, msizani kama nakuogopeni nyinyi kuwa maskini, msizani kama nakuogopeni nyinyi kutokuwa na milki ya kitu chochote. La, nakuogopeni dunia isikunjuliwi, msipanuliwi dunia mkapewa mkaanza kushindana. Kisha kuwa na nyumba moja, sasa mtu anaanza kupiganisha wewe na nyumba, akipata nyumba anataka apate na ya pili, akipata ya pili anataka apate nyingine, iko na gari apiganisha apate gari, anataka awe na nyingine, ni mshinde fulani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, naogopa dunia msiipewi kisha mkaanza kushindana kwayo, atuhlikukum kama ahlakatukum. Kisha ukishaanza kushindana kwenye dunia, ujue itakuhilikisha kama jinsi ilivyowahilikisha waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu iliwahilikisha vipi? Msikilize tu mmoja katika hao. Allah tabaraka wa taala kwenye suratul Qasas ananukulu, anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa Fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbah ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Hakika Qarun alikuwa wakati wa Musa, fabagha alayhim, akawafanyia ukorofi, akawa mkaidi, akakengeuka, hakumkubali mtume wake, Mtume Musa, kwa sababu ya mali yake nyingi. Kama jinsi matajiri wengi hawakubali mashekhe wala hawasikii, bali wanawatukana na wanawatusi na wanawadhalilisha. Fabagha alayhi, Allah anasema waatainahu min alkunuzi, ulimpa kanz, limbikizo la mali. Allah anasema hadi inna mafatihahu latanu, yani mali yake, mafunguo yake watu 10 wenye nguvu walikuwa hawawezi kuyanyanyua ya dhahabu. Funguo za dhahabu watu 10 hawawezi kunyanyua. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, wacha Mungu katika wakati wake wakamwambia acha kufurahi, maana yake acha kupupia dunia, acha kuipenda dunia, acha kushindana kwenye mali, acha kuziwia mali yako, unakataa kumpa Allah haki yake. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Tambua Qarun, Allah hapendi wenye kufurahi. Allah hapendi wenye kufurahi. Hapa malengo wenye kufurahi kwa maasi. Uko na mali yako unawapanganisha wanawake utakavyo, uko na mali yako unaitumia utakavyo. Allah hapendi hivyo. Allah anataka ukiwa na mali yako ujue zaka unaitoa vipi, uitoe. Kisha Allah tabaraka wataala akaendelea na tukadisia habari za bwana Qarun, akasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Sio vibaya, Allah anasema jitahidi duniani pia upiganishe upate nyumba ya akhera kwa kile alichokuruzuku Allah. Si vibaya ukiwa na mali yako. Hii mali hatusemi kama mtu abaki ni maskini choka mbaya iko kwenye tapi juu ya mawe, hatusemi hivi, lakini tunasema tafuta akhera kwa kile alichokupa Allah kwenye mali yako. Katika kutafuta akhera na mali yako uitolea zaka, kujua mali yangu mimi naitolea zaka vipi. Kisha Allah akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, ukitoa zaka ukatumia mali yako usisahau fungo lako la dunia. Unaweza ukala vizuri duniani, sio vibaya, lakini ukala vyakula vya halali. Unaweza ukatumia mali yako vizuri katika kuoa wanawake wa halali. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, pia usisahau kuwafanyia wema wanaohitaji ile mali kama jinsi Allah alivyokufanyia wewe wema akaikupa. Wala tabghi alfasada fil ardh, watu wenye mali mara nyingi wanakuwa na tabia za ufisadi. Allah anasema usifanye hivyo, inna Allaha la yuhibbu almufsidin, kwani Allah hapendi waharibifu. Kisha Qarun akawa gaidi kama matajiri wengi, wakiwa Waislamu hawatamki kwa ndimi, kwa roho yao na vitendo vyao vinashuhudia. Wakiwa makafiri wanatamka kwa ndimi kama mzee Qarun. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Baada ya Qarun kupewa mawaidha akasema, acheni mawaidha yenu nyinyi, washehe mna njaa tu, mna mawaidha gani nyinyi? So unasikia na matajiri wanasema hayo, innama utituhu ala ilmin indi, mali yangu nimepata kwa ujanja wangu na kazi zangu, najua kuchapa kazi, niko na kichwa kizuri, nimesoma mimi ndio nikapata mali yangu hii, nimefanya madili ndio nikapata mali yangu hii. Acheni mambo yenu ya akhera, nyinyi mmeshapaona nyinyi. Allah anamjibu Qarun anasema, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Hivi huyu bwana Qarun azingatii kwamba kabla yake kuna watu ambao Allah aliwahilikisha walikuwa na nguvu kuliko yeye na mali kuliko yeye. Yeye ndo wa kwanza. Hii ni message kwa watu wengi wa leo ambao wanazo mali zao hawataki kuzitoa. Ni message kwa watu wengi hawataki hata kusikia darasa la zaka kwa sababu wanajua wataombwa pesa zao. Allah anawapa message. Kuna watu waliokuwa kabla yenu hivyo hivyo kama nyinyi, wamehiliki, wamekufa, hawapo tena. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun, wala yusalu an dhunubihim almujrimun, Allah anatamka, anasema hawawezi wakaulizwa madhambi yao waovu. Yaani maanake katika tafsiri ya hii aya muovu huulizi kwa nini muovu mwenzako alikutangulia lihiliki, unajifanya unajikausha. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Allah antunukulu anasema Karun kwa kiburi chake akatoka kwenye wakati wake huyo kwa watu wake alipiga pamba, amekula pamba mpaka macho yanamtazama yanamkodokea, unatoka ukonda kwa pamba alikuwa alipiga, alipendeza, amenawiri kweli, amenona. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, wenye kupenda sasa dunia si wako tangia kule na leo. Akimwona mmoja katika watajiri amevaa kweli, akapiga pamba, amependeza, anatembea gari lizuri, yuko na wanawake wazuri, anakula vizuri, manyumba mazuri. Wenye kupenda dunia wanasema gaje, laiti na mimi ningelikuwa kama yule. Innahu ladhu hadhin adhim, ana bahati ule. Msikilize Allah anatunukulia, innahu ladhu hadhin adhim. Waqala alladhina utul ilm, wana wa elimu sasa, mashehe, maduat, watu wa mawaidha, maustadhi, waalimu, mahajati, mahaji, wenyewe wanasemaje wakimwona mtu kama huyo mwenye kuna magari mazuri lakini ya haramu, anajipa burudani za haramu? Qala alladhina utul ilm wailakum thawabu llah, wale wenu nyinyi thawabu za Allah akhira khairun liman amana wa amila saliha, ni bora kwa yule mwenye kuamini na akatenda vizuri. Wala yulaqaha illa sabirun, akhira hauwezi ukaipata mpaka uwe mwenye subira. Ukikosa duniani unavumilia, unajua nitapata akhira. Ukikosa mali duniani nitapata akhira. Ukikosa jumba duniani nitapata akhira. Ukikosa gari kipandwa kizuri duniani, akhira kuna zaidi ya hicho. Ukikosa mwanamke mzuri, akhira yupo. Akhira Sheikh, wala al-akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Akhira ni bora kwa yule mwenye kumcha Allah, hamtudhulumiwa lolote. Waqala aidan wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhira kwako ni bora kuliko hapa mwanzo. Watukufu wa Kiislamu, mali haina nafasi. Mali ni kama tu usaidizi wa wewe kuweza kufika akhira, isikusababishi ikakukosesha akhira. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, ni aya ambayo ilivutwaga kwenye Qur'ani, aya ilivutwaga kwenye Qur'ani, lau kana libni adama wadiyani min dhahab latamanna an yakuna lahu thalith, lau mwanadamu akipewa milima miwili ya dhahabu atatamani awe na mlima wa tatu. Wala yamlau batnu ibni adama wala yamlau batna ibni adama illa turab, tumbo la mwanadamu halijazwi isipokuwa na udongo. Kwa watukufu wa Kiislamu, mali yako ambayo uko nayo kwenye akaunti au ulirimbikiza ndani, inakulazimu uitolee zaka, kwa sababu kama ukuitolea zaka kuna hatari kubwa sana ambazo ziko kwenye kichwa chako. Ukifungua Qur'ani Suratu At-Tauba aya 34 utamsikia Allah anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim, wale watu ambao wanamiliki dhahabu na fedha, wanazimiliki na wanazilimbikiza, wamezikalia, wamezilalia, hawazitoi kwenye njia ya Allah, kuzitoa kwenye njia ya Allah makusudi kuzitoa zaka. Allah anasema aje? Fabashirhum bi'adhabin alim, wabashiria adhabu kali. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, hizo dhahabu zao na fedha zao hizo zitachomwa kwenye moto wa Jahannam, watavishwa nazo, watapakwa nazo, watapigwa kwazo. Hii aya watukufu wa Kiislamu katika Suratu At-Tauba aya 34, aya 34 hadi 35 inatuwajibisha kutoa zaka, inatuwajibisha kutoa zaka kwa kila mtu, inamlazimu atoe zaka, lakini nani au ni mali gani? Je, kila mali nitoa zaka? Mimi niko na dala yangu 100 ndani, nitolee zaka? Mimi niko dala yangu 50 ndani, nitolee zaka? Mimi niko na dala yangu 1000 ndani, nitaitolea zaka? Hapana, hilo utalijua vizuri kwenye darasa. Almuhimu ni kumalizia na hii hadithi ya mwisho mwisho, ni kurushia usoni mwako. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma min sahibi dhahabin wala fidda la yuaddi minha haqqaha illa idha kana yawma alqiyamati sufihat lahu safaih min nar. Mtu yoyote ambaye atakayekuwa na dhahabu au fedha asivitolee haki zake, isipokuwa mtu huyo itakuja siku ya Kiyama, zile itakapokuwa siku ya Kiyama, zile dhahabu zake na fedha zake zitageuzwa moto, kisha atachomwa kwazo, atavishwa kwazo. Lakini msikilizaji vizuri, msikilizaji mzuri mwenye kutulia, akinifuata kwa makini, anaanza kaniambia, Sheikh, mbona sijasikia hapo pesa? Nimesikia dhahabu na fedha. Sasa mimi sina dhahabu na fedha. Mada inasema dhahabu ya pesa, zaka ya pesa. Mada ni zaka ya pesa, lakini nasikia aya zote unatolea ni za fedha, ni za dhahabu. Sasa mimi kwenye akaunti sina dhahabu na fedha, mimi nina pesa. Tupe dalili ya kutuwajibisha tutoe zaka kwenye pesa. Anza kasema mtu hivi. Jibu ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pesa zao zilikuwa ni za dhahabu na fedha. Pesa zao ilikuwa ni vingorongoro, vichele vya dhahabu na fedha, ndio wanabadilishana. Unachukua vile vingorongoro vya fedha au dhahabu, vya dhahabu vilikuwa ni bora kuliko vya fedha. Unaenda sokoni unavitoa, wanakupa chakula, wanakupa nguo au wanakupa chenye unataka. Ndio ilikuwa inatumia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi wakati wetu tunatumia pesa ambazo ni za karatasi au pesa ambazo ni za vyuma, vingorongoro, ndio tunatumia. Kwa hiyo na zenyewe hizi pesa zetu asahihi zinachukua hukumu ya zile pesa za wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam za dhahabu na fedha. Na kwa sababu Allah tabaraka taala alipomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue zaka, hakumwambia chukua zaka kwenye dhahabu na fedha. Amesema aje? Khudh min amwalihim sadaqa, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaka, yaani zaka. Kwa hiyo mali ya mtu ikiwa ni fedha inachukuliwa, ikiwa ni dhahabu inachukuliwa, ikiwa ni pesa noti hizi za karatasi ni mali yako inachukuliwa, ikiwa ni vingorongoro vinachukuliwa. Kwa hiyo ondoa shaka ndugu yangu kwamba si fedha na dhahabu tu, bali hata pesa ambazo unazimiliki za karatasi na zenyewe zinatolewa zaka na sadaka. Ondoa shaka. Mtu mwenye atataka au mtu mwenye atadai kwamba pesa za hizi pesa ambazo tunazitumia hazichukuliwi zaka, italazimika ulimwengu waliopasiwaji zaka. Na hii ni kauli ya maajabu ya hatari. Pia atafikia hatua ya kusema kwamba kwenye hizi pesa za karatasi hakuna riba. Kwa hiyo mimi ninaweza nikabadilisha na wewe pesa kwa kuzidisha sina neno, kwa kuchelewesha sina neno. Mimi ninakupa pesa zangu mathalan naweza nikakopesha dala 100 ukanipa dala 150. Mtu anaweza kafikia huko, lakini sahihi wallahu alam ni kwamba hizi pesa za karatasi na zenyewe zinaingia kwenye hukumu kama zile pesa zilizokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam za dhahabu na fedha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka liwe bayana, kwa sababu mtu anaweza kapiga chenga hapo. Naam. Kitu ambacho tutazungumza au pointi ya pili nitazungumzia katika mada yangu ni zaka ilikuwa inatolewa vipi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Zaka ilikuwa inatolewa vipi katika hizi pesa? Walikuwa wanatoa zaka vipi mpaka ije huku kwetu tuitoe vipi?
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna matamshi amesikika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hayo matamshi ambayo aliandika Imam al-Bukhari. Mtume anasema au Aisha anasema annahu kana yu'khadhu min kulli 20 dinaran fasa'idan nisfa dinar. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu akiwa na zile pesa za dhahabu, akiwa na zile pesa za dhahabu, akiwa nazo 20, akiwa na zile pesa za dhahabu 20, unatoa kipande, unatoa nusu. Unatoa ile kipande kimoja, unagawa vipande viwili, unatoa nusu, ikiwa ni zile pesa 20. Na pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia pesa za fedha. Zile pesa za fedha ilikuwa mtu akishafikisha kiwango cha dirham, zilikuwa zinaitwa dirham, akiwa na 200 dirham, akiwa na 200 dirham, hapo amefikia kiwango cha kutoa zaka. Hivi ndio kisa wakati wa Mtume walivyokuwa wanatoa sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa wakati wetu hatutumii hizi pesa, itakuwa ni vigumu kuelewa. Kwa hiyo ule ambao umeturahisishia wakachukua hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya wakati wa Mtume, wakaileta kwenye hali ya wakati wetu. Kwa leo ni vyepesi kutoa zaka, hutosumbuka. Na ndio maana hii mada ya kuhusu zaka ya pesa ni katika mada fupi, tunaimaliza kwa ufupi. Jazallahu khairan alqaimina lihadha albarnamij, Allah awajaze khairi wanaosimamia hii barnamij na hii programu ya kutoa zaka. Watu wanajua kama zaka ni vitu virefu mpaka ufungue vitabu na vitabu. La, wallah, zaka ni vitu vyepesi sana. Wewe mwenyewe kwenye mali yako usingoje kumtafuta tashehe. Wewe mwenyewe ukifuata tu darasa kwa ufupi tunamaliza zaka ya pesa kwa ufupi. Ukifuata hii darasa una uwezo wa kujitolea mali yako zaka, huhitaji hata shekhe aje kukwambia. Kwa hiyo wakati wetu kuna wepesi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatizama kuna kipimo kinaitwa mithqal. Kuna kipimo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kinaitwa mithqal. Kwa Kiswahili uzito. Uzito. Ulikuwa ukiwa na hichi kipimo cha uzito 20 unatoa nusu. Lakini huu wakati wetu alhamdulillah palibadilika mambo. Tunaita grama. Tunaita grama. Kwa hiyo mtu ukiwa na fedha ya grama 85, ukiwa na grama ya 85 hapo utatoa zaka. Kwa leo ukiwa na fedha ya grama 595 unatoa zaka. Kwa hiyo si tayari, mambo ni mepesi. Wewe ulizia tu sehemu yoyote huko, nukta yoyote duniani ulipo, uliza grama 85 ni ngapi, ni pesa ngapi? Wakikwambia ni milioni 10, basi ukiona milioni 10 yako nyumbani, hapo utatoa zaka. Popote ulipo katika nukta ya duniani, nenda ukaulize grama za fedha 595 ni pesa ngapi? Wakikwambia ni milioni 7 za nyumbani Burundi, basi zaka unaitoa tayari. Wewe chukua tu hivi vipimo, andika. Yaani ili darasa halingoje vitu virefu. Chukua tu hivi vipimo uandike, wakati wowote utakuuliza kutokana na jinsi vinapanda vinateremka, wewe uliza, toa zaka. Maanake ukishauliza ukikwambia ukaona pesa umemiliki wewe zimeneshi kiwango, basi wewe unatoa zaka. Na mtu anaweza kauliza akasema, naam, nimeelewa kiwango ambacho nitatoa zaka, kwa sababu mimi nakumbuka zamani nimewahi kuulizia nyumbani, wakanambia grama za fedha 595 ni milioni 7, za dhahabu ni milioni 10. Na inapendeza Muislamu kutoa zaka yake kwa kutizamia fedha, kwani kwa sababu si ndio utatoa na si ndio wenye kutoa watakuwa wengi, na si ndio utapata thawabu.
Haya, tayari tushajua ni kiwango gani mtu atatoa zaka akiwa nacho. Sasa mtu anaweza kauliza, natoa kiwango gani sasa? Natoa kiwango gani? Mathalan niko na milioni 7, niko na milioni 10, hicho kiwango cha nimesema. Sasa mimi natoa kiasi gani? Ni wepesi tu, wanakuambia unatoa rubu wa ushur, 4 vipande vikumi. Maana yake unatoa kwenye 40 kipande kimoja. Ndio maana nikakwambia kwamba kutoa zaka si mpaka shehe aje kupigia hesabu, ndugu yangu. Hapana. Maana yake kila siku na pesa yako uigawe vipande 40. Pesa yako ikishaenea kiwango cha kutoa zaka ambacho tumekwambia, igawe ile pesa yako vipande 40, toa kimoja. Kwa hiyo maana yake mfano mtu akiwa yuko na milioni 40, anatoa milioni ngapi? Anatoa milioni 1. Yaani gawa vipande 40, unatoa kimoja. Basi mali yako yoyote itaenea zaka, igawe vipande 40, kimoja ndio haki ya Allah. Vitu vidogo, vitu vyepesi. Yeye hapa tayari nishamaliza zangu darasa langu la leo limekwisha. Ilikuwa nastahili niangue nanga hapa, nianze kuacha mlango wa maswali, lakini kuna tufaida faida ambapo tunaambatana na kutoa zaka, nisituache. Acha nituzungumze, huenda mtu anaweza kuwa kuna swali katika huto tufaida, nikamalizia hiyo rasio, au huenda mtu anaweza kuwa na swali asiliboreshe, au huenda mtu asiwe na swali hivi sasa, lakini baadaye akajifikiria. Kwa hiyo nataka nifunge hiyo milango yote. Na watukufu wa Kiislamu, kuna baadhi ya mambo yanaambatana sana na masala ya zaka, tukumbushane nayo baada ya siku kumaliza masala ya zaka ya pesa. Kitu cha kwanza tumesema zaka ya fedha. Ijulikane kwamba mpaka leo fedha ni bidhaa ambayo inaweza ikatumika baina ya watu, na kutumika kwake baina ya watu inaweza kutumika kwa sampuli tofauti. Miongoni mwa hizo sampuli kuvaliwa. Kwa hiyo ijulikane kwamba mwanaume anaruhusiwa kuvaa fedha. Mwanaume anaruhusiwa kuvaa fedha, iwe ni pete ya fedha, iwe ni saa ya fedha, mwanaume anaruhusiwa kuvaa. Kwa hiyo asili ya mwanaume kuvaa fedha ni halali. Asili ya mwanaume kuvaa fedha ni halali. Allahumma tu asisikii mtu hili akasema, oh, ikiwa kwamba asili ya mwanaume kuvaa fedha ni halali, basi mimi nitakuwa na vaa zangu kikomo cha fedha, haina neno, si halali kwetu si wanaume. Nitakuwa napiga zangu cheni ya fedha mimi mwanaume, haina neno. Nitakuwa napiga zangu hereni, na ili tulishuhudia kwa baadhi yao, hereni ya fedha mimi mwanaume haina neno. Tunakwambia ni haramu, kwa sababu umejifananisha na wanawake na umejifanya mwanamke kabisa, na ukitazama vibaya watakuoa. Kwa hiyo inajuzu kuvaa fedha mwanaume, hata ikiwa ni katika shakli ya kujipendezesha, hata ikiwa ni katika shakli ya kujipendezesha. Umevaa fedha yako kwenye pete, inang'ara sana, inaangaza, imemeremeta, inajuzu, ina neno insha Allah. Lakini sio ni kuvaa kwenye shingo wala kwenye mikono wala kwenye masikio. Usinipe aya ukasema mbona watu wa vikundi watakuwa wanavaa watakuwa wanavaa fedha kwenye vikomo. Kwenye Qur'an aya nyingi Allah amebainisha hilo. Fungua suratu Al-Kahf, fungua suratu Al-Hajj, fungua suratu Fatir. Allah alibainisha hayo katika hizo sura. Chukua hii moja, Allah anasema kwenye suratu Al-Kahf, jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, watu wa peponi watakuwa wanavaa vikomo vya dhahabu na lulu. Na kwenye Suratul Hajj Allah anasema inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min fidda, watakuwa wanavaa vikomo vya fedha, wanaume kwa wanawake watakuwa wanavaa vikomo vya fedha. Usiseme watu wa peponi watavaa vikomo vya fedha tunawaigia. La, hiyo ni hali za peponi. Hali za peponi ziko kinyume na hali za duniani. Kwa hiyo mwanaume anaruhusiwa kuvaa fedha, pete au saa. Kuna kitu hapa inabidi tukizungumze katika pete. Je, kuvaa pete ni sunna au sio sunna? Sahih, kuvaa pete sio sunna. Labda mtu akihitaji pete, mathalan umehitaji pete kwa sababu ya kupiga muhuri, sawa, inakuwa ni sunna. Lakini kuvaa pete si sunna, ni jambo la ada, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliivaa kwa kuhitaji. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa havai pete, wakamwambia wanataka kuandikia barua wafalme, huwa hawakubali barua haina muhuri, na zamani walikuwa mihuri ni pete zao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtengenezea pete yake imeandikwa Muhammadun Rasulullah, akawa anapiga muhuri kwenye barua kuwafahamisha kama yeye ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukavaa pete ukihitaji, ukitaka kujipendezesha, ukitaka kumuigia mtu fulani, sio vibaya. Je, mtu anaweza kavaa pete, mtu anaweza kuwa na pete yake akaichora jina la Allah, unamwambia haipendezi pete yako kuchora jina la Allah haipendezi. Mbona mtume aliandika Muhammad Rasulullah? Tunakwambia kwa sababu alikuwa anataka kuwabainishia watu kama yeye ni mtume wa Allah. Lakini unataka kuwabainishia watu nini? Usiandiki jina la Allah kwenye pete yako, haipendezi. Kwani kwa sababu utaingia chooni, kwa sababu unaweza ukaweka mkono chini, unaweza ukaivua ukaweka sehemu mbaya, unaweza ukaingia sehemu ambazo hazifai, unaweza ukashika kitu kibaya kwa pete ile, yaani maanake haipendezi kuweka jina la Allah. Haya, mtu akitaka kuweka jina lake, lakini ile jina lake na jina limeambatana na jina la Allah. Kuna mtu anakuwa na jina, katika jina lake pako jina la Allah. Mfano mtu anaitwa Abdullah, kwenye Abdullah ni jina lako kweli, lakini pako jina la Allah, nataka niweke kwenye pete yangu lile. Au Abdul Hamid, Alhamid ni jina la Allah, nataka niweke kwenye pete yangu lile. Tunakwambia inajuzu, unaweza kaweka sababu ya jina lako hilo. Lakini sasa mtu anaweza kauliza hapo hapo, nikiingia nalo chooni, nikiingia na hiyo pete yangu chooni na lile jina ambalo la Allah liko pale, naingia nalo chooni. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba hapana, hata kuingia chooni unavua ile pete kwa sababu utakuwa umezalilisha jina la Allah tabaraka wa taala. Mpaka ulama wengine wakasema unaweza kaingia nayo chooni, lakini inabidi ile jina la Allah uligeuze liwe kwa chini lisionekane. Lakini sahihi, wallahu aalam, unaweza kaingia nayo chooni, haina neno, kwa sababu Mtume alikuwa na pete yake ameandika Muhammad Rasulullah, haikunukuliwa kwamba alikuwa anaivua anapotaka kuingia chooni, bali hadithi hiyo inayosema hivyo ni dhaifu. Kwa hiyo inaonekana alikuwa anaingia nayo. Kwa hiyo unaweza kaingia na hiyo pete yako ambayo pako jina lako na panaambatana na jina la Allah, haina neno chooni. Hiyo ni masala ambayo tulitaka tuyaguse katika hii point. Mtu anaweza kusema aha, sasa niko na pete yangu naweza nikaivaa hata kwenye mkono wa kushoto. Haina neno kuvaa pete yako kwenye mkono wa kushoto. Mtume swalla sallam alikuwa anavaa pete yake kwenye mkono wa kushoto. Hadi Imamu Ahmad bin Hanbal anasema hadithi zote ambazo zinazungumza kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete kwenye mkono wa kulia si sahihi. Kwa kifupi, najuzu kuweka kwenye mkono wa kushoto, najuzu kuweka kwenye mkono wa kulia. Na hapo panaingia hata saa. Kuna baadhi ya ulama wanasema kwamba saa inapendeza na sunna kuivaa mkono wa kulia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kile kitu chake kizuri kuweka kwenye mkono wa kulia, na ukiweka kwenye mkono wa kulia umeheshimu mkono wa kulia. Lakini ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete yake kwenye mkono wa kushoto, basi na sana yenyewe inajuzu kuvaa hata kwenye mkono wa kushoto, bali kuvaa kwenye mkono wa kushoto inaonekana kama ndio vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa kushoto kuna wepesi kutizama saa kuliko mkono wa kulia. Pia mkono wa kulia huwa unatumia vitu vizito vizito. Ukiwa ni fundi vyuma unapiga kwa mkono wa kulia, utahitaji kuvua ile saa yako, na kama kuivua utaenda utaiharibu. Kwa hiyo mkono wa kulia huwa mara nyingi mtu sasa mwenye anatumia mkono wa kulia anatumia sana mkono wa kulia, anaweza kaiharibisha ile saa yake. Kwa hiyo kuvaa pete au saa ya fedha kwa mwanaume inakubalika. Kuvaa pete au saa ya fedha kwa mwanaume ni jambo ambalo halina neno. Hiyo ni pointi ya kwanza nipendelea nizungumze. Mtu anaweza akataka kuuliza swali katika hilo. Je, dhahabu nayo mwanaume anaruhusiwa kuvaa dhahabu? Mwanaume huruhusiwi kuvaa dhahabu, iwe ni saa, iwe ni pete, hairuhusiwi. Saa ya dhahabu kwa mwanaume hauruhusiwi kuitumia. Pete ya dhahabu kwa mwanaume huruhusiwi kutumia, na hata kalamu ya dhahabu kwa mwanaume usiwi nayo Sheikh, au kutumia vyombo vya dhahabu ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja kama sahaba wake kavaa pete ya dhahabu, sahaba wa kiume akamwambia, ya'midu ahadukum ila jamratin min nari jahannam, min nari jahannam fayajaluha fi yadihi, mmoja wenu anathubutu kabisa kuvamia kijinga katika moto wa jahannam, anaweka kwenye mkono wake. Akaita kwamba dhahabu kwenye mkono wa mwanaume ni kama kavaa kijinga cha moto wa jahannam. Kwa maana hiyo, mtu mwenye anatabia kuvaa dhahabu kwa mwanaume ndo angoje sasa moto wa jahannam. Allah atulinde na atukinge nao. Katika hii pointi ya dhahabu kuna masala. Kuna kipindi mwanaume unaruhusiwa kutumia dhahabu, kuvaa dhahabu. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa anaitwa Arfaja ibn As'ad. Katika vita, miongoni mwa vita, alipasuliwa pua, ikabidi akaweka la fedha likanuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kuweka la dhahabu. Kwa hiyo mtu unaruhusiwa kuweka mwanaume dhahabu kwa dharura. Mfano ulipasuka meno, unahitaji kuweka jino la dhahabu. Mwanaume kwanza tu kwa mwanaume nakubalika. Au pua lako limekatika, unahitaji kuweka la dhahabu, inakubalika. Pia mmoja katika masahaba wa Mtume naye huenda ni Saad ibn Abi Waqqas, alikuwa na tatizo kwenye mwili wake, kujikuna kuna sana. Yaani maana yake kuna wakati mtu unakuwa unajikuna kuna, unakuwa na matatizo kwenye mwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kutumia dhahabu. Katika hii pointi kuna kitu ambacho kimezagaa kwa leo, napendelea nikikumbushe hapa. Watu wengi wameghafilika kwacho. Ni kitu gani, watukufu wa Kiislamu? Kwenye ndoa, watu wengi katika ndoa zao tunawaona wanavalishana pete, na hili ni janga ambalo limesibu Waislamu. Yaani Waislamu siku hizi wanaingia sambamba kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tattabi'anna sanana man kana qablakum wala tattabi'unna sanana man kana qablakum. Waislamu itafikia hatua watakuwa nafata suna za wale waliokuwa kabla yao, Wayahudi na Wanasara, mpaka Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hatta law dakhalu dakhaltumuhu. Itakuwa inafikia hatua Muislamu akimwona kafiri anaingia kwenye tundu la kenge na yeye ataingia kwa kumuigia. Waislamu wamependa kuwaigia makafiri kana kwamba ni mababa zao, kana kwamba ni wazazi wao. Makafiri kanisani wameamua kuleta ada yao. Wanandoa wawili wakienda kanisani, padri anawashika wanandoa kwenye mkono, anasabia mkono Utatu Mtakatifu, jina la Baba jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, anamuweka pete, na mwanaume pete, na mwanamke pete, alama yao ya Utatu Mtakatifu upande wao.
Halo.
Waislamu hawakutosheka mpaka watutolee mambo yako ndani ya kanisa, watuletee na kwenye ndoa zetu. Kutana Muislamu kabisa anajua kama ni Muislamu kweli na anasali kwenye ndoa, anakuja na pete yake itanamvisha mke wake au mchumba wake, na huyu hivyo hivyo anakuja anamvisha mtu wake. Haya mambo ni makosa Sheikh, mambo hayafai tena. Wa albala yashtad, bala inakuwa nzito hapa. Wa yazidu tinu billah walmaradu illa waljahama matira. Kuna wengine wanazidisha matope maji, kuna wengine wanazidisha ugonjwa ugonjwa. Anamvisha mme wake pete ya dhahabu eti. Hii ni makosa Sheikh. Mpaka Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye kitabu chake Sharh al-Mumti' ala Zadi al-Mustaqni' mujallad wa 6 karatasi ya 113 anasema hadhihi al-ada, anasema ma hukmu isti'mal ad-dubla ba'da al-khutuba au aqd al-qiran lirajuli walmar'a, ni hukumu gani ya kuvishana pete mke na mume kwenye ndoa au kwenye uchumba, ni hukumu gani? Anasema hadhihi al-adatu tujadu al-an fi ba'd al-buldan al-islamiyya fayati az-zawju waz-zawjatu bikhatamayn yuktab ismu az-zawj fi khatam az-zawji fi khatam az-zawja wasmu az-zawja fi khatam az-zawj fahadha al-amal yahtawi ala jumlatin min al-mahadhir ash-shar'iyya. Anasema nakutana, anakuja mke aliandika jina la mume wake kwenye pete, hivyo basi na mume ameandika jina la mke wake kwenye pete, wanavishana. Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema kitendo hichi kiko na makatazo, kiko na majanga, kiko na mabaya ya kisheria. Miongoni mwayo anasema annahu yaqtarinu biha aqida anna hadha min asbab at-ta'lif bainahuma وقد ذكر أهل العلم أن هذا من الشرك لأنه إثبات سبب لم يثبت شرعا ولا واقعا ثم إن hadha أيضا من التولة. Anasema hilo jambo ni makosa kwa hizi dalili. Dalili ya kwanza pana aqida hapa, kuna itikadi. Unajua ni itikadi gani? Wanakuwa wanaitakidi kwamba hili si linazidisha mapenzi, kumvisha pete inaonekana nimempenda kweli kwa dhati, na huo ndio chaguo langu, na kumvisha huyu pete ndio chaguo langu, maanake mapenzi yanakuwepo kwa hii pete hii. Sasa ndugu zangu, mnawaigia makafiri, mambo yangine mnaacha. Ukiwa wake wawili, wewe unavaa sasa pete mbili, sasa unavalia pete nini moja, au utaivua uitupe? Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah anakwambia ikiwepo akida hiyo kwamba mapenzi ndio yanakithiri hapa, hadi nikipita na ile pete yangu pale, mtu mwingine, mwanamke mwingine akiniona mimi mwanaume anajua huyu kuna mwingine. Mwanamke ukiona ile pete yako angoje kukusumbua mwanaume mwingine, anajua kuna mwingine. Hii akida ni inaingia katika shirki. Bali kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia akasema, atiwala tushirk. Tiwala, unajua maana tiwala? Dawa za mapenzi, yani kumpa mtu dawa akupende ni shirki. Na hii pete ni kana kwamba ni dawa asla, maanake unamroga kwenye mapenzi kwa ile pete. Kwa hiyo Waislamu wana hizi tabia waziache. Mimi nakumbuka kuna ndoa katika ndoa nimehudhuria, yaani nimemkataza mwanaume na mwanamke kuvalishana pete mpaka na wasikilia huruma kwa jinsi walivyohangaika. Yaani wanahangaika tuseme kama yani wanaingia motoni. Shekhe, naomba tumsivalisheni pete kwenye hii ndoa. Sasa ni haramu kuvaa pete? Sio haramu kuvaa pete. Mtavaaga pete siku zingine, mkishaoana mkatulia na niko nataka kumpa pete mpe, lakini sio siku ya ndoa ndio mvalishane pete au kwenye uchumba ndio mvalishane pete.
Yani mambo wameigiwa Waislamu, wanaona kwamba kama hakuvaa pete hiyo sio ndoa. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan wa bihi thiqa wal minna. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaendelea anazungumza sababu ya pili ya kuharamisha kuvishana pete kwenye ndoa. Anasema ذكر الشيخ الألباني أن أصل هذا العمل من النصارى فإنهم يأتون إلى كبيرهم ويضع يده على يد الزوج أو الزوجة ويقول باسم الأب، باسم الابن، باسم الروح، ثم يمر بيده أو ثم يمير بيده على يديهما ويضع الدبلة في الأصبع المخصص لذلك. Anasema Imamu Albani amezungumza kwamba hii ada imetoka kwa Nasara. Padri huwashika wawili walioana kwenye mikono, anawaombea dua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kisha anawavisha ile pete kwenye kidole hasa cha baada ya Utatu Mtakatifu. Anasema fafiha idhan mahdhur azim wa huwa tashabbuh bin nasara wa huwa muharramun hatta wa in khalat min al-i'tiqad alladhi dhakarnahu awalan fatahrum min hadha albab. Eti ni kuigia makafiri, hata kama mtu akuweka ile itikadi kwamba inaongeza mapenzi, tayari umeshaigia makafiri, haijuzu. Thalitha, dalili ya tatu ya kuharamisha hili jambo, annahu ghaliban ma takunu min aldhahab wadhhabu muharramun ala rijal. Mara nyingi wanavalishanaga pete za dhahabu na dhahabu kwa mwanaume ni haramu. Kwa hiyo hiyo ni pointi nyingine tutaka tugusie hapa katika masala haya. Tukimalizia malizia kuhusu sasa mwanamke, mwanamke kuvaa dhahabu na fedha ni halali kwa kaina neno. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uhilla dhahabu walhariru liinath ummati wa hurima ala dhukuriha, eti dhahabu na hariri, nguo ile nyepesi, ni halali kwa wanawake umati wangu, lakini kwa wanaume ni haramu. Aha, nilikuwa nimesema hadithi ya Saad kwenye dhahabu, lakini nakumbuka kwamba ni kwenye hariri. Alikuwa akivaa nguo hizi za kawaida, anajikuna kuna, Mtume akamruhusu kuvaa hariri. Naam. Kwa hiyo hariri na dhahabu ni halali kwa mwanamke, ni halali kwa mwanamke. Mwanamke anaweza akajipendezea dhahabu, iwe ni pete, iwe ni saa, iwe ni sheni, iwe ni mahereni, iwe ni hii ya kuweka kwenye pua, nimesahau kisa tunaitaga nyumbani, iwe ni sheni ya dhahabu ya kwenye miguu, iwe ni sheni ya dhahabu kwenye kiuno. Yote hayo kwa mwanamke yanajuzu. Lakini mtu anaweza akasema, she, haya mambo yanakuja vipi kwenye mlango wa zaka na kuleta sasa? Yanakuja kwenye mlango wa zaka ya mambo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke baada ya kusikia kama dhahabu anaitolea zaka, anaweza kuwa yuko na dhahabu yake ishaeleza kiwango cha zaka. Mathalan, anaweza kuwa na mkufu wake wa dala 1000. Mimi niwahi kumuona mwanamke anaenda kununua mkufu wa kiunoni dala 1000, tayari ishaenea zaka. Anaweza kauliza hii naye unaitolea zaka. Au mwanaume yuko na saa yake ya fedha dala 10,000, mkufu wa dhahabu dala pana 1000, 10,000. Au mtu akawa na mkufu saa yake ya fedha ya dala 5,000, tayari imeshaenea zaka. Anza kauliza mtu, naweza nikatolea zaka hii? Jibu ni kwamba hautolei zaka. Jibu ni kwamba hautolei zaka ikiwa ni ya kuvaa na ikiwa ni ya kuazima. Mpaka hata wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema Aisha mke wa Mtume alikuwa na mkufu wa dhahabu. Mwanamke yeyote akiolewa hakuenda kuwazima kwenye ndoa yake, kana kwamba hiyo sio harusi, anawazima. So, kuna mtu anaweza kuwa na madhahabu yake anakuwa na wazima wa bibi harusi, huyo hatatolea zaka hata kama imeeneza kiwango cha zaka. Lakini ikiwa anafanya biashara atatolea zaka.
Hiyo unafanya biashara, tolea zaka. Biashara vipi? Mfano wakija kukodesha wanatoa hela, ya kukodesha dhahabu zako wanatoa hela, basi hapo utatoa zaka kwenye uwanja wa biashara, kwa sababu kuna zaka ya biashara, na ndio hiyo itafuata inshallah kwenye darasa lingine. Mtu mwenye biashara anatoa zaka vipi? Kama tuko tunazungumzia zaka mtu ambayo ni mali yake. Fahamu ndugu Muislamu, mali yako ya hii tuko tunazungumza si ya biashara, ni mali yako tu uliweka tu ndani kwenye akaunti, hata kama haiingizi, hata kama haifanyi kazi, umelimbikiza tu ndani. Hii ndiyo mali itatolewa zaka ikishenea kiwango cha zaka milioni 7 au milioni 10, ikiwa ndio kiwango cha dhahabu na fedha kwa leo. Anza kauliza mwenye kuuliza, mimi na mali yangu Sheikh, niko na changa changa nitengeneze nyumba yangu, ikaenea zaka utatoa. Mimi nina mali yangu Sheikh, naweka weka ninunue parcele uwanja, ikaenea milioni 7 nitatoa, utatoa zaka. Mimi niko na mali yangu na changa nataka kuoa, ikaenea zaka, utatoa. Walikuomba mahari milioni 8. Hizi ndoa zinaanza kupatikana kwa leo, ndoa zinakosa baraka Sheikh. Ndoa milioni 8. Mimi sisemi kani haramu, lakini Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, aktharuhunna baraka aqalluhunna mauna. Wanawake wenye baraka nzuri, wanawake wenye baraka nyingi ni wale ambao mahari yao ilikuwa ni ndogo, uliopata kwa wepesi. Hao ndio wanawake wenye baraka. Sasa wewe uliombwa milioni 8, unachanga changa, unachanga changa, mwaka mzima umeanguka, ukaeneza milioni yako 7. Milioni 7 unakosa moja ili uende kutoa mahari, ikaenea za kutoa zaka. Acha kwenda kuoa, uliweka pesa yako kwa sababu ya kwenda hija. Mimi nachanga changa hela yangu nitaenda hija. Ikaenea mwaka mzima, kiwango cha zaka kimeenea, utatoa zaka. Kwa nini naenda huko kote mbali? Deni huko anachanga hela ya watu na amekopesha hela yake. Ulikopeshwa hela. Ndio utanipa hela yangu na kudai milioni 8, sawa usijali. Ukachanga changa, ukachanga changa, ukachanga changa, tayari mwaka ukazipitia. Ziko milioni 7. Zishaenea kiwango cha zaka. Utatoa zaka Sheikh. Hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu katika hii point. Watukufu wa Islamu, katika mambo ambayo si halali kuyatumia kwa mwanaume na kwa mwanamke pia, kupamba kibambazi kwa dhahabu haikubaliki. Pia kuwa na mafunguo ya gari yako ya dhahabu haikubaliki. Pia vyombo vya dhahabu, kutumia vyombo vya dhahabu haikubaliki. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, walladhi yashrabu fi aniyati dhahabi walfidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, mtu ambaye ananywea kwenye chombo cha dhahabu na fedha, basi ajue kuna tiririka kwenye tumbo lake moto wa jahannam. Wewe unakunywa tu chombo cha dhahabu na fedha, uko unamwaga moto kwenye tumbo lako, ngoja huyo moto siku ya Kiyama. Kwa mwanaume na mwanamke, sio mwanaume tu. Na kutumia sahani ya dhahabu, kikombe cha dhahabu, glasi ya dhahabu haikubaliki kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo fupi, tukufu wa Islam, tumche Allah tabaraka taala na tuelewe kwamba vitu vya halali vinatutosha, hatuhitaji vitu vya haramu. Lakini shaitani ndio anakuwa anawapendezeshia watu sana. Ashaitanu sawwala lahum wa amla lahum, shaitani ana tabia ya kuwajazia watu vitu vibaya mpaka akamwahidi Allah, akamwambia Allah, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajma'in. E Allah, maadamu umenipoteza wewe ndio ulinipoteza Allah, yani anajitetea kwa makadara, maadamu wewe ndio umenipoteza, basi ujue kwa taarifa yako nitawapendezeshea watu vitu vibaya, itakuwa ni vizuri na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhum almukhlasin, isipokuwa waja wako ambao wana ikhlas, isipokuwa waja wako wenye wanakukusudia. Kwa hiyo Shaitani alimwaidia Allah. Ndio maana unatokana leo vitu vingi vya haramu watu ndio wanavipenda kabisa, hauwezi ukamwachisha. Hadi imefikia hatua watukufu wa Kiislamu, mtu anaacha halali anasikia utamu kwenye haramu. Au sikia Waswahili wanakuambia eti mke wa watu ni mtamu. Hiyo ni ukweli, sio ukweli. Shaitani alimpendezeshia huyo Mswahili mpaka kafika. Kwa hiyo tumcheni Allah tabaraka taala, na halali zinatutosha. Wallahi hatuhitaji haramu, wallahi hatuzihitaji haramu. Kwa hiyo tukimcha Allah atatujalia utamu kwenye halali, tutatosheka kwenye halali. Allah anasema waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, ambaye atakayemcha Allah tabaraka wataala atampa ufumbuzi, atampa maisha mazuri, atampa utulivu. Lakini kama umchi Allah tabaraka wataala, ndipo atakushughulisha na utakuwa unaona kila siku ya sheitani ndio mazuri. Pombe ni nzuri kuliko soda na juice, zina ni nzuri kuliko ndoa. Kwa wanawake nguo fupi ni nzuri kuliko nguo ndefu. Kwa wanaume nguo ndefu ndio uhomboi, ndio uboga, ndio kupendeza kuliko nguo ambayo iko juu ya jicho la miguu. Watu tumebadilisha mambo, yaani mambo mazuri tumefanya mabaya, mambo mabaya tuliyafanya mazuri. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan wa bihi thiqa wal minna. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu walahu alfadlu wa lahu aljudu. Wallahu a'lam.